Kwanza nataka ni wapongeze wanawake wote duniani kwa kuadhimisha au kwa kusherehekea siku ya wanawake. Hii siku ni siku muhimu na muhimu sana kwa wanawake. Kwa nini tunasherehekea siku ya wanawake duniani? Kupima mafanikio na maendeleo yaliyojitokeza. Kuna mikutano mingi ilifanyika kushamirisha uwepo wa wanawake, kutaka haki sawa 50 kwa 50 kwa wanawake. Maazimio mengi yamewekwa na hatimaye maazimio kadri siku zinavyokwenda unakuta kwamba tunatoka kwenye hatua moja kuelekea hatua nyingine. Mwanadamu hasa mwanamke aliachwa nyuma sana kielimu. Aliachwa nyuma kielimu, akionekana kwamba mwanamke ni mtu wa kufanya kazi tu za nyumbani za kupika, kupakua, kuchota maji. Hawakuamini kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi mkubwa katika taifa. Anaweza kupata marais wa kike katika bara la Afrika. Mama Sally Johnson kuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa rais mwanamke. Lakini hizo sio zilikuja tu, watu walipambania, hatimaye tukafikia kumpata rais wa kike. Ukija kwenye taifa letu la Tanzania, tumeweza kupata viongozi wakubwa sana ambao wameweza kuonyesha kazi nzuri kama akina Dr. Asha Rose Migiro kwenye Umoja wa Mataifa akiwa ni naibu katibu mkuu wa kwanza kutoka barani Afrika. Hata sasa hivi kwenye taifa letu la Tanzania tunaye kiongozi wetu ambaye ni role model, ambaye si mwingine bali ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke ambaye ameshika nafasi kubwa ya uongozi, ambaye ameweza kuwa makamu wa rais. Tunasherehekea siku hii kuona mafanikio ambayo yameweza kujitokeza kwa wanawake. Lakini kila kwenye mafanikio hazikosekani changamoto. Sasa tunaposherehekea pamoja na kupima mafanikio yetu, vile vile tunaangalia yapi ambayo bado hayajafikiwa. Tunaadhimisha hii siku kama CRDB, nao wana wajibu kwa sababu kwenye CRDB vile vile kuna wanawake waliopo. Sasa kama wanawake wapo, kwa nini msiazimishe? Kwa nini tusiazimishe shughuli hii? Tunampongeza sana Mama Tuli Mwambapa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuwatumikia Watanzania, ya kuwatumikia wanawake, ya kuwatumikia wananchi. Wanawake wote wana wajibu wa kuungana pamoja, wa kufanya kazi kwa pamoja as a team, wa kushirikiana kwa pamoja na kujenga upendo wa pamoja. Linalomuhusu mwanamke wasiangalie itikadi, linalomuhusu mwanamke liangaliwe kama ni ajenda ya mwanamke kwa maendeleo na ukombozi wake. Ushauri wangu ni lazima ujipambanue au upiganie kile ambacho unakiamini. Na ili upiganie kile ambacho unakiamini, lazima uwe na nidhamu, discipline. Ukishakuwa na nidhamu, nidhamu ndio itakayo kuongoza. Wewe binti unataka uwe daktari, ili nifikie udaktari inabidi usome kwa bidii. Naomba nimalizie kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambazo anazifanya katika taifa letu. Tunachomuomba, ajenda yoyote inayomhusu mwanamke ni lazima asimame nayo kwa kutusaidia sisi wanawake, kwa kutupigania sisi wanawake. Tunahitaji wanawake wengi zaidi kwenye ngazi za maamuzi.